Ambayo yanaendelea katika mji wa Nairobi pamoja na nchi.
Na mbunge wa Juja George Koimburi alikamatwa leo asubuhi kufuatia matamshi ya kutatanisha aliyotoa kuhusu ufadhili wa kampeni ya Raila Odinga ya uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC. Mbunge huyo ambaye alizungumza katika ibada ya kanisa Jumapili huko Juja alidai kuwa pesa za umma zilitumiwa vibaya kupata uungwaji mkono kwa azma ya Odinga. Alipelekwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuhojiwa kabla ya kuhamishwa kituo cha polisi cha Kamukunji. Kukamatwa kwake kumeibua hisia kali kutoka kwa timu yake ya wanasheria na viongozi wa kisiasa ambao wanaiona kama jaribio la kuwakandamiza wakosoaji wa serikali.
What we have witnessed today is the same tactics used by President Ruto to intimidate, to silence, and try to keep those who criticize him, keep them quiet so that they don't say anything. But I think looking at the things, I think Raila's defeat at the AUC imeuma watu sana, au kwa serikali imewauma. And that's why they are now taking every single opportunity that they have to try to harass a member of parliament.
Looked at the allegations, what our client was being accused of, and realized that whatever we were being accused of does not disclose an offense. Therefore, there was nothing to write home about. Number two, it is his constitutional right to remain silent as and when he so wishes. So we have just chosen to exercise our rights and also exercise what the law says, that nobody shall be charged on an offense if the offense was not known in law as at that time. We call it nullum crimen sine lege.
What he has been charged with is frivolous. They should hurry up and take him to Milimani Commercial Court so that we can go and oppose the charge. But I want to say that one of the biggest tests Honorable Koimburi has is to impeach President Ruto. That particular allegation is sufficient ground to bring upon him an impeachment motion on the floor of the House